Hello ndugu zangu, kuna ile tamaa kubwa ambayo inawasonga baadhi ya viongozi na baadhi ya askari wa jeshi la polisi au ikiwezekana polisi wote na watu wa vyombo vya usalama, ambayo ni tamaa ya kumshuhudia Tundu Lissu akiwa amefumba macho kwenye jeneza. Yaani tamaa ya kushuhudia kifo cha Tundu Lissu. Sasa unajua hii hamu ya kushuhudia kifo chake inasababishwa na nini? Utanielewa hapa. Wakati tupo shule tulikuwa tuna kijana mmoja rafiki yangu sana, sijui kwa sasa hivi yuko wapi, alikuwa anaitwa Pasaka Bakari. Alikuwa ni mmoja ya vijana wenye uwezo mzuri sana darasani. Sasa huyu bwana alikuwa na kautamaduni kamoja hivi. Alikuwa kwanza ni mtundu mtundu lakini mwenye uwezo mzuri darasani. Sasa huyu bwana ilikuwa ikitokea ile mmekorofishana njiani wakati mnakwenda nyumbani na vitu kama hivyo, kuna wale watoto mnatukanana, mnafokeana, mnafanyaje. Sasa yule bwana ili kukukata wewe maini na kukutia jazba zaidi, alichokuwa anakifanya wakati mkirushiana maneno, yeye alikuwa anakurushia maneno akiwa anacheka. Ukimrushia neno lolote lile kali, basi yeye analipokea kwa kucheka mpaka anajigaragaza chini, yani kile kicheko kikubwa. Kwa hiyo unajikuta wewe unakasirika mara saba, yani kile kitu ulichomwambia kwamba yani akijamuuma unatukana tu, si jingine, anacheka huku anagaragara, afu ananyanyuka naye anakutumia neno lake analolijua, afu wewe linakuumiza kwa sababu umepanic. Sasa kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukimuona baba yetu, kaka yetu, mzee wetu, Bwana Tundu Antipas Lissu akiingia mahakamani, sisi wengine tukiwa na huzuni, yeye amekuwa akionyesha tabasamu zito. Ile kitu inawauma sana watesi wake, kwa sababu kuna ile mtu unamweka sehemu ukitegemea unakwenda kumaliza uhuru wake, unakwenda kuitafuna furaha yake, unakwenda kumaliza tabasamu lake, alafu kila anavyofika mbele ya meza za mateso yako yeye anatabasamu. Hii ni elimu kubwa sana tumekuwa tukiipata hapa, na nimekuwa nikiwaambia vijana wa Gen Z hata huko kwenye magrupu, mnachokikosea vijana wa Tanzania, hampigani kwa sababu ya kupigania chama chochote cha siasa Tanzania, mnapigania haki za taifa lenu. Ila kinachowaponza ni panic kubwa mnayokuwa nayo wakati mkiseti mipango yenu. Ile inaharibu, inaonesha uwezo wenu wa kufikiri, inaonesha jazba zenu, inawasaidia kuwapa maneno hawa watu wanaotunyanyasa kupata maneno ya kusema kwenye majukwaa kwamba si mnawasikia vijana wenyewe wavuta bangi wanaongea makelele kelele tu, matusi matusi tu. Unaona? Siku moja nimewahi kusema kitu kimoja, hata kama tunapambania taifa pasi na kupigania chama chochote, lakini tujifunze kwa wanasiasa ambao tunawaona wapo kwenye njia moja na sisi, namna wanavyozungumza, hekima wanayoitumia, subra wanayokuwa nayo kwenye kuzungumza, itatusaidia na sisi wakati tunaendelea na harakati zetu. Lakini vijana wengi tumekuwa hatujifunzi kanuni. Ukiwaangalia watu wa Chadema wananyanyaswa, wanapigwa malungu, wanawekwa ndani, wananyimwa chakula, wanafanyaje, lakini bado wanaonyesha tabasamu na utulivu wakati wakiendelea kuwabana wale wenye silaha kwa kutumia maneno na hekima tu. Hiki kitu Gen Z wa Tanzania mngekijua, tungepanga mipango ya utulivu. Lakini siku hizi nimekuwa nikiona vijana wengi wa Gen Z huko kwenye magrupu, unakuta wanashambuliana wao kwa wao. Yani mnatamani kila mmoja awe na kauli zile mnazotamani kuzisikia tu. Lakini mimi ninaipenda sana Chadema na nishaahidi lazima nijiunge Chadema mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima, uzungumzaji na wanavombana mbavu adui kwa kutumia hekima tu. Na adui unamuona jinsi anavyoyumba. Kwa hilo natamani vijana tujifunze sana, wanaharakati wote tujifunze. Tuoneshe tabasamu. Lissu anawapiga wale watu kwa tabasamu, ukiachilia uwezo wa kisheria aliokuwepo nao, lakini lile tabasamu analopanda nalo pale kizimbani linawapasua moyo, wanatamani tumuue, wanatamani tufanyeje, wanashindwa waanzie wapi. Unaona? Ndio maana ya akili kubwa. Sasa anayekupa chakula atakutawara, hii nishaisema. Ndio amemkuta bwana nani, amemkuta Esther Bulaya. Unajikuta unaanza kutukanwa kama mtoto bungeni. Kaa kimya, usijifanye mjuaji. Yote ni kwa sababu ulikubali kula vitu haramu, lazima uvitumikie kiharamu. Huku Waitara tulishamsikia yeye mwenyewe.
Yeye anasema wenzake ubunge waliufanyaje, lakini yeye aliutafuta na akaupewa na rais, kwa hiyo yupo pale kumsifia rais hadharani, alisema bungeni. Unaona, kwa hivyo kila mmoja anateseka kwa upande wake, lakini nilichotamani kusema vijana wa Gen Z tunahitaji kuwa na hekima kubwa wakati tukiendelea kupambana, na tusivamiane kushambuliana kwa maneno. Na umakini uwe mkubwa huko mnakoendelea kukusanya makundi ya kwenye TikTok na maeneo mengine mnakofanya mijadala. Wasaliti ni wengi, ni wengi, ni wengi sana huko kwenye magrupu. Mungu awabariki wa Tanzania, muwe na siku njema. Tutabasamu kama Lissu, tuendelee kumwombea, tuiombee Chadema, tutashinda.